Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda ametangaza nafasi za kuandikishwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa vijana wenye elimu ya sekondari hadi elimu ya juu. Akizungumza kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, msemaji wa jeshi hilo Kanali Gaudentius Ilonda amesema kuwa nafasi zinazoandikishwa na jeshi hilo ni za vijana wenye umri kuanzia miaka 24 hadi 35 na kufafanua sifa za mwombaji.
Kwa vijana wenye elimu ya kidato cha 4 na kidato cha 6 wawe na umri usiozidi miaka 24. Vijana wenye elimu ya stashahada umri wao usizidi miaka 26. Vijana wenye elimu ya juu zaidi ya stashahada wawe na umri usiozidi miaka 27. Lakini pia ndugu wanahabari, kwa madaktari bingwa wa binadamu umri wao usizidi miaka 35.
Aidha, nafasi hizo zimewagusa wataalamu mbalimbali wenye taaluma adimu kama vile tiba, uhandisi na fundi mchundo.
Taaluma hizo adimu ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni taaluma ya tiba. Taaluma ya tiba hii imegawanyika katika nyanja kuu mbili. Ya kwanza ni medical doctor, ambao hawa wanaotakiwa ni wale ambao ni specialist. Hawa specialist ambao wanatakiwa kuandikishwa jeshini ni kama ifuatavyo: General surgeon, orthopedic surgeon, urologist, radiologist, ENT specialist, anesthesiologist, physician, ophthalmologist, obstetrician na gynecologist. Taaluma nyingine ambazo ni specialist ni pamoja na oncologist, pathologist, physicist, emergency medicine specialist pamoja na hematologist. Kama nilivyosema, ndugu wanahabari, kundi la pili la taaluma ya tiba ni kama wafuatavyo: medical doctor, dental doctor, veterinary medicine, biomedical engineer, dental laboratory technician, anesthetic radiographer, optometry, physiotherapy pamoja na aviation doctor. Wengine sasa ni taaluma za uhandisi, engineers. Awe ana Bachelor of Electronic Engineering, Bachelor of Mechanical Engineering, Bachelor in Marine Engineering, Bachelor in Marine Transportation and Nautical Science, Bachelor in Mechanics in Marine Diesel Engine, Bachelor in Aviation Management, lakini pia Bachelor in Aircraft Accident and Incident. Our accident and incident kwenye ile sekta ya investigation. Nyingine zinazohitajika ni Bachelor in Meteorology, Air Traffic Management pamoja na Aeronautic Engineering. Hayo ndo makundi ya fani adimu ambazo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limezilenga kwamba linahitaji wataalamu wa hii. Lakini pia kuna kundi lingine la fundi michundo. Hawa fundi michundo wanaohitajika ni aluminium welding and metal fabrication, ndo hao tu.
Na Hapa Kanali Ilonda anaeleza utaratibu utakaotumika wa kutuma maombi hayo.
Maombi yote kwa wahitaji katika kujiandikisha jeshini yaandikwe kwa mkono na yawasilishwe makao makuu ya jeshi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hapa Dodoma. Tarehe ya kuanza kuwasilisha maombi ni kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2025, na tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu.
Kando na hilo, Kanali Ilonda hakusita kutoa angalizo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni jeshi la wananchi wa Tanzania na halikusudii kumwandikisha yeyote ambaye sio Mtanzania. Kwa hiyo sifa ya kwanza awe raia wa Tanzania, lakini mwenye kitambulisho cha taifa.